Ya talaka. Kama inavyofahamika kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha hukumu za kisheria na masuala muhimu, masala ambayo mume na mke wasipokubaliana baina yao wataelekea katika jambo lingine ambalo ni jambo la mfarakano unaosababishwa na talaka. Yaani mume na mke wasipokubaliana na wasipowafikiana, basi mwisho wa siku wataelekea katika jambo lingine ambalo si zuri, jambo ambalo ni mfarakano utakaosababishwa na talaka. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tutengeneze ndoa zetu na nyumba zetu na watoto wetu, kwani yeye ndiye muweza wa jambo hilo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Allah akawa amebainisha hukumu za talaka, na akawa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabainisha jambo hilo. Na katika jambo muhimu ambalo mwanamume na mwanamke pia wanatakiwa wafahamu ni kufahamu hukumu za talaka, ili huyu mwanamke asiwe anapenda sana kuombaomba talaka kwa sababu zisizokuwa za msingi. Kadhalika pia mwanamume asiwe anapenda sana kutoatoa talaka, sababu hali hizi zinapatikana pande zote. Kuna mwanamume ambaye anapenda sana kutoa talaka, kadhalika pia kuna mwanamke ambaye anapenda kuomba talaka. Kwa hiyo utakapokuwa umefahamu hukumu za talaka na ukawa umefahamu sababu za talaka, basi ima mwanamume au mwanamke utajiweka mbali na sababu hizo na kufunga kabisa ile milango ya sheitani ambayo sheitani huwa anatumia milango hiyo kupita katika kumchezea mwanamume au mwanamke mpaka kufikia nyumba yao kuvunjika, mpaka kufikia nyumba yao kuvunjika. Na ukiangalia ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuta kwamba Allah amebainisha na kuweka wazi kwamba talaka ni jambo la kisheria. Yaani mtu kumwacha mkewe, jambo hili ni jambo la kisheria, sio jambo la uzushi. Na katika mwanamume kumwacha mkewe kuna hikma kubwa, na hasatan pale ambapo itakapokuwa imepatikana sababu za wao kutokudumu. Kwa mfano, anaweza akawa mwanamke haswali mathalan. Huyu mwanamke asiyeswali huyu ananasihiwa kuswali, bado hataki kuacha jambo lake la kutokuswali. Anaamriwa kuswali, bado hataki. Basi hukumu inayokuja hapa ya kisheria ni huyu mwanamume kumwacha mke huyu, kwa sababu ameacha kufuata maelekezo na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika pia mwanamke mshirikina mathalan, na wanawake mtihani wa ushirikina umewagubika, asipokuwa na mganga huyu atakuwa na mganga yule, anahangaika kila siku kutoka huku kwenda kule, anakamatwa kila siku na vipigi, hirizi na mambo mengine yanayofanana hayo. Kupika chakula anamnuia mumewe kama ila dhalik, ananasihiwa lakini hasikii. Basi talaka imekuwa ni jambo la kisheria kwa mwanamke wa design hii, ili njia ya usawa iweze kupatikana.
Maila dhalika, na kwa mwanamke ambaye mumewe ni mshirikina, hataki kusali, maila dhalik, anaruhusiwa naye kuiomba talaka ili aweze kuachwa huru, akawe atakuwa na uwezo wa kumpata yule ambaye aliyekuwa anafanana naye katika mambo ya kheri. Lakini ndugu zangu, jambo la talaka limewekwa ni suluhisho la mwisho katika sababu zote nilizozitaja ambazo zinaweza zikawa ni sababu za mtu kuomba talaka au kutoa talaka, imewekwa ni suluhisho la mwisho ikiwa kwamba hakuna njia na saha zimeshapita, kisha ima mume au mke akawa hakukubali kunasihika, basi hapo ndio itaingia talaka. Maana ikawa imepokelewa hadithi moja kama ni dhaif. Al-Imam Abu Daud ametoa katika sunani yake hadithi ya Ibn Umar, hadithi dhaif, ameidhaifisha pia Al-Imam Al-Albani rahimahullah, ambapo abghadul halali ila Allah talaq, chukizo la halali. Kama kuna chukizo la halali mbele ya Allah hakuna zaidi ya talaka, kwamba Allah talaka hukumu yake amehalalisha, lakini pia ni katika mambo ya kumchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ni dhaifu, lakini maana yake kwa wale ambao wanaopenda kutoa talaka haraka, wale ambao wanaopenda kurupuka katika talaka, hii hadithi inawahusu. Hoja kama ni dhaifu, maana yake ni sahihi kwa wao, kwa maana sheria inakataza kwa mwanamke, kwa mwanamume kuwa anatoa talaka kila wakati, na kwa mwanamume kila kukitokea jambo, kwa mwanamke kila kukitokea jambo, naenda nyumbani, nakwenda nyumbani, niache. Mwanamume gani? Kama ila dhalik. Haya yameelezwa kwamba si katika mambo ambayo yafaa kwa mwanamke au kwa mwanamume kuyaharakia. Kwa hiyo talaka si jambo lililoamrishwa isipokuwa wakati tunapokosa hili au suluhisho ya mwanamke kwa yule mwanamume wake au mwanamume kwa yule mwanamke wake. Kwa jambo ambalo Muislamu ataelekea la mwisho ni jambo la talaka. Kisha tukiangalia katika hikma ya kisheria tunakuta kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka hii talaka kwa sura maalum. Allah ameiweka talaka hii katika sheria kwa sura maalum na ameiwekea wakati maalum. Sio kila wakati tu mtu ana uwezo wa kumwacha mke wake. Si kila wakati mtu ana uwezo wa kuachika kwamba niache hadi ya kuwa wewe upo katika wakati fulani. Haiwezekani wakati wewe unaomba talaka, hata kama ukiachika talaka hii itakuwa si ya kisheria, itakuwa ni talaka ya kizushi. Ambapo ukisoma katika Suratu Talaq aya ya kwanza kabisa, Allah anasema ya ayyuhan nabiyyu, ewe mtume. Allah anamuita mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, idha talaqtumun nisaa, mtakapoacha wanawake. Hii ni khitabu ya Allah kwa mtume wake, lakini hii inakwenda moja kwa moja na kukusanya na waumini. Mtakapoacha wanawake, fatalikuhunna, waacheni hao wanawake, liiddatihinna, wakati wa eda zao, wakati wa eda zao. Wa ahsul idda, na muhesabu huo muda wa hiyo eda. Sasa hesabuni muda wa hiyo eda, yani mwanamume anaponuia kumwacha mke wake ni lazima ajitahidi talaka hiyo iwe talaka ya sunna.
Bimaana asimwache mke wake kwa talaka ya kuzusha, sio kuwa ya sunna, ambayo ni haramu kwake yeye kumwacha mkewe katika wakati huo au hali hiyo. Na nini talaka ya sunna ambayo kila Muislamu anatakiwa akiacha aache kwa talaka hiyo? Talaka ya sunna ni ile ambayo kutakuwa na muda wa kumrejea mke wake na atakuwa na muda wa kufikiria, sababu watu wengi huwa wanaacha kwenye ghadhabu. Sasa laisatil mas'ala mas'alatu ghadabin thumma yaqa'u talaq. Hii masala sio masala ya mtu ukichukia tu unampa red card, kadi nyekundu mkeo. La, kwa lazima mtu ufahamu hukumu ya kisheria katika kadhia hii ya talaka, kisha ndiyo uweze kutoa talaka, na talaka hiyo ihesabike ni talaka ya kisheria. Imekuja katika sunna, katika hadithi ya Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, annahu la budda an yakuna fi tuhrin lam yujami'ha fi, ikiwa mwanamume atataka kumwacha mkewe ni lazima amwache mkewe katika tahara ambayo hajakutana naye, katika tahara ambayo hajakutana naye. Yani maana mwanamume kakutana na mkewe akiwa katika tahara kipindi chote kile, kabla bado hajaingia katika masiku yake ya eda zake au ya ada yake, hatakiwi kutoa talaka, hata kama ataudhiwa kiasi gani. Akitoa talaka, talaka hii inakuwa ni talaka ya kizushi, hata kama talaka hiyo itahesabika, sababu kuna lugha mbili hapa. Kuna talaka kuwa ni talaka ya kizushi lakini imehesabika, na kuna talaka inakuwa ni talaka ya kisuna. Sasa talaka ya kizushi, anayetoa talaka kwa sura hiyo anapata dhambi, pamoja na kwamba ile talaka inahesabika kama talaka moja. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam kabainisha katika hadithi ya Ibn Umar kwamba mwanamume anatakiwa amwache mkewe katika tahara ambayo hajamuingilia, maana akikutana naye katika hiyo tahara kisha mke akamuudhi, jambo ambalo anakusudia kumwacha, avumilie kwa tahara ile yote iishe, kisha aingie siku zake, kisha amalize, kisha ataharike, kisha ndo amwache. Maana yake ni kwamba ikiwa atamwacha kweli, basi hiyo sababu ilikuwa ni sababu kubwa sana, na sababu ya msingi, sababu hapa kuna kipindi ambacho yawezekana huyu mwanamume aliweza kupata fikra zingine, akawa mwenye kuyapuuza yale ambayo yaliyoingia katika moyo wake. Kwa hiyo hakuna talaka ya mwanamke ambaye aliyekuwa ndani ya hedhi, wala talaka ya mwanamke ambaye aliyekuwa katika nifasi. Haifai mwanamume kumwacha mke wake katika hali hiyo. Na tukisema hivyo hatusemi kwamba haitui ile talaka. Akimwacha mwanaume akimwacha mkewe katika hedhi, katika nifasi, Katika tahara ambayo tayari kishakutana naye, ile talaka inahesabika. Lakini tunasema wewe mpata dhambi. Talaka ni jambo la kisheria, na jambo la kisheria halitakikani ulifanye kwa kutumia hasira, unatakiwa ulifanye kwa kufuata sheria, bali ndiyo maamuzi ya mwisho tunapokuwa tumekosa nini? Tunapokuwa tumekosa tiba. In khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha yurida islaha yuwaffiq Allahu bainahuma. Allah anasema mkihofia mpasuko baina mke na mume, tumeni mtu mwenye hikma, mtu mzima kutoka kwa watu wa umeni wa kiumeni na mwingine kutoka kwa watu wa kiukeni. Mke alete watu wake na mume alete watu wake, wakae wawasuluhishe. Ikiwa watakuwa wote wanakusudia islahi, Allah atawafikisha, watapatana. Lakini siku hizi watu wanaachana kimya kimya, wanaachana kimya kimya, wanamalizana wao kwa wao haraka tu, kwamba kitokea jambo fulani, wewe si mke wangu, kitokea jambo fulani, nipe talaka yangu, chukua hiyo hapo, nenda nayo. Jambo hili linakuwa linakhalifiana na kutofautiana moja kwa moja na sheria aliyotuletea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa tumeona kwamba kuachwa huyu mwanamke asiachwe mpaka ifikie wakati wa huyu mwanamke kumaliza siku zake, au kama tayari katika tahara, tayari shakutana mumewe, subiria haidh, tahara ishe, ingie haidh, kisha tahiri, kisha kabla ya kukutana ndiye amwache. Unaona hapa kutapatikana nini? Muda wa kumrejea. Ima mwanamke yeye mwenyewe arejee nafsi yake ikiwa ndio alikuwa anataka talaka katika hicho kipindi, au wewe au mwanamume airejee nafsi yake katika kipindi ambacho yeye alikuwa anasubiri ili aweze kutoa talaka. Pia vile vile tukiangalia yale ambayo Allah ameyataja katika Qur'ani na yale aliyoyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sunna kunako jambo la husnul ushrati baina zawjayn, mahusiano mazuri kati ya mke na mume. Allah amesema waashiruhunna bil ma'ruf. Maana yake ni nini? Ishini nao kwa wema, yani wanamume wanahusiwa waishi na wanawake kwa wema. Kadhalika pia Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza katika sunna hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, min hadithi Abi Huraira, istawsu bin nisa'i khaira, wahusieni wanawake kufanya khair. Na zimekuja hadithi nyingi zinazoelezea hali za wanawake kwa wanamume. Kwa mwanamke hapo ulipo wewe umewekwa kama mtumwa wa mwanamume, umewekwa kama mtumwa mwanamume. Yani si mtumwa kwa maana mwanamume akufanya kama mtumwa, lakini mtumwa kwa maana mwanamume anatakiwa amhurumie mwanamke, kijakazi anatakiwa amwangalie kwa uzuri. Kadhalika pia mwanamke anatakiwa atambue kwamba mumewe ndiyo msimamizi wa nyumba yake, Ndio mlezi wa familia yake. Hawa wawili hawa, kila mmoja akijua nafasi yake, kila mmoja akijua nafasi yake na akajua nafasi ya mwenzake, basi mambo ya talaka yatapungua. Miongoni mwa sababu za kutokea talaka ni mwanamume kutokujua nafasi yake akaitendea kazi, na mwanamke kutokujua nafasi yake kutendea kazi. Kila mmoja akataka asimame kama simba wa Yuda nyumbani, hawapokei maamrisho. Yani mwanamke hapokei maamrisho kutoka kwa mumewe, na mwanamume hamhurumii mkewe, hamlei ipasavyo, anamwangalia kama house girl, kama mama wa kazi nyumbani, kumpiga na kumfokea asipofua, asiposafisha nyumba na mambo mengine yanayofanana na hayo. Haya ndiyo ambayo yanasababisha talaka. Sasa kwa watu kutokujua haya, wanaingia katika mashakili makubwa. Sababu mara nyingi sisi zinatujia masail, watu wengi wanauliza kuhusiana na masala za talaka, vipi talaka inatua au haitui? Nimemwacha mke wangu nikiwa na hasira, hukumu yake nini? Au tufanyeje katika mambo yanayohusiana na talaka? Au nimeishi na mume wangu likatokea 1 2 3, ipi ipo haipo, nafanyaje? Mwingine anakuja na kuuliza, Shekhe, mimi mume wangu shaniacha karibu mara 15, yani kizihesabu 15 zimefika, zote ananitamkia talaka. Kakuandikia, aliandikia moja, lakini hizi 14 zote kanitamkia. Unadhani kwa nini inatokea haya? Haya yote kwa sababu watu wamekaa mbali na sunna. Kwa sababu kama umekaa karibu na sunna katika mlango wa talaka, talaka zinakuwa chache. Wewe fikiria, ugomvi umetokea leo katika tahara. Mara nyingi ndani ya tahara mtu na mkewe wanakutana, utatokea ugomvi baada. Ukae katika muda wote huo, kama ni wiki 2, wiki 3, wiki 3 na nusu, mmenuniana tu, mko nyumba moja. Maki hapo huduma zote zinatakiwa ziendelee. Sawa? Kila kitu, kama ni watoto wahudumie na mke umhudumie, na wewe kama ni watoto wahudumie na mume mhudumie, huduma ziendelee na mnaishi pamoja sehemu moja. Unasubiri nikitahirika niombe talaka yangu, nikiingia haidh kisha nikitahirika naomba talaka yangu, na hapa katikati hamna ugomvi. Na mwanaume asubiri tu aingie katika ada yake, akiingia anasubiri zile siku, akitaharika tunampa talaka. Lau kama watu wataishi katika msingi huu, basi jambo hili lingepungua kwa kiwango kikubwa. Na katika hikma pia Allah ameweka muda huu, talikuhunna liiddatihinna ahsanu idda. Maana yake ni kwamba huu muda mtu anaweza akajirejea, huu muda mtu anaweza akaona hii ni fursa ya kutaraja yale makosa. Ima ni kwa mwanamume kuna makosa ambayo alisababisha mke aombe talaka, au mwanamke kuna makosa mke alifanya, mume akaona anatakiwa amwache mke. Katika kipindi hichi mtu akishaona makosa yake ajirekebisha na mambo ambayo yanafanana haya. Lakini wakati huo huo Utakapokuwa umeachika kwa maana ya talaka moja inaitwa talaka rejea, sheria imeweka kwamba mwanamke anatakiwa abaki pale ambapo alipokuwa nyumbani kwa mumewe. Hili ni tatizo kubwa kwa wanawake. Sishe niache, nachukua nguo zangu naondoka. Baki aida. Ungekuwa unajua kama kuna mambo ya eda ungeniacha. Ndiyo, talaka ipo na mambo ya eda yapo kwa mtu aliyeachika. Talaka ipo na mambo ya eda yapo kwa yule ambaye aliyeachika. Na aliyeachika talaka moja au mbili anahesabika ni mke katika muda wa eda. Jambo hili wanawake wengi hawalijui. Yanajua ikishapita talaka maana si mke tena. La, unabaki kuwa ni mke wake muda ambapo eda haijaisha, ile miezi mitatu haijaisha, wewe ni mke, tena mke halali. Anatakiwa akuhudumie kwa kila kitu alichokuwa akikuhudumia kabla hajakuacha. Na wewe unatakiwa ujipambe mapambo yote na zaidi yale ulikokia ukijipamba kabla haujaachika. Bali inapatikana faragha na khulwa. Ni sheria mtu ambaye aliyeachika kukaa na mume wake sehemu ya siri, yani mume anaruhusiwa kuendeleza siku zake kwa mke wake aliyemwacha, huku anagawa tatu na anagawa tatu, huku moja huku moja, au vile ambavyo anavyoona yeye, kwa sababu bado anahesabika ni mke wake. Siku talaka ile eda yake ikiisha, sasa yule anakuwa ni baba, ameachika sasa moja kwa moja, sawa. Hatoweza kurudia kwake mpaka amoe tena, ikiwa ni talaka rejea, kama hazijaenea tatu. Na zikiwa zimeshaenea talaka tatu, maana yake hatoweza kumoa tena na hatoweza kurejea kwake mpaka akaolewe na mwanamume mwingine, waishi huko, waachane kwa talaka ambazo si za kupanga. Kisha ndiyo kama atataka atamuoa tena kwa mahari nyingine mpya. Jambo hili wanawake wengi hawalijui na wenye kulijua wengi wanalipuuza. Akiachika anataka bebe mizigo na asafiri, aondoke aende nyumbani kwao. Na huyu ni yule ambaye asiyekuwa na mimba, ambaye eda yake ni miezi mitatu. Ama yule ambaye aliyekuwa na mimba, wa ulatul ahmal ajaluhunna an yadana hamlahunna, wenye mimba wao muda wa eda yao ni mpaka wajifungue. Yani mwanamke anaweza akaachika leo na mimba ya mwezi, atakaa pale pale akiwa kama mke wake kwa muda wa miezi minane mpaka ajifungue. Kwa muda wa miezi minane mpaka ajifungue. Akijifungua tayari sasa anakuwa kisha achika. Sasa wakati yupo anasubiria ile eda, anaweza akawa anaangalia watoto wake, anaweza akawa anaangalia familia yake, anaangalia nyumba yake. Huyu mwanaume anaangalia nyumba yake na huyu mwanamke pia anaangalia nyumba ya mumewe, kwamba hili linaweza likaleta shida kwa watoto. Basi wote wakarejeana na karejea nafsi zao na akawa wamerejea. Na mume kumrejea mke au mke kumrejea mume, miongoni mwa dalili au sababu za wazi wao kukutana. Akishakutana hata bila kuambiana, tayari ile talaka inakuwa imeondoka na wanaendelea. Sasa kuna sababu ambazo huwa zinasababisha talaka, patikana kwa talaka. Miongoni mwa sababu ni nini? Mwanamume kuchagua mke na mke kuchagua mume, qadiyatu ikhtiyari zawja li zawjati.
Au pale ambapo mume pia na yeye, mke naye amwangalia mumewe akawa hakumpenda, mke anapomwangalia mkewe bado katika uchumba akawa hakumpenda. Anapokuja mwanamume kukuchagua, tunaangalia kampenda, ndio. Wakati huo huo tunaangalia huyu binti naye kaafikiana na yule mwanamume. Sasa kaja mwanamume akakupenda, lakini wewe usiafiki sababu hujampenda. Kwa hiyo upande wa wewe mwanamke ambaye anaangaliwa sana ni walii wako. Kwa hiyo ni wajibu kwa walii ajaribu kuangalia huyu mwanamume hali yake, ajaribu kuchagua mwanamume ambaye atakayekuwa bora kwa mwanaye. Na kwa huyu mwanamume kadhalika pia anatakiwa ajaribu kuchagua mwanamke aliyekuwa bora kwake. Na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika jambo hili alieleza kwamba tunkahul mar'atu li arba'in, limaliha, lihasabiha, walijamaliha, walidiniha. Kwa mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Jambo la kwanza ni kwa mali zake. Jambo la pili kwa nasaba yake, ukoo. Jambo la tatu kwa uzuri wake, na jambo la mwisho la nne kwa dini yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fasfa bidhati dini taribati yadaka, jitahidi kutilia mkazo kwa yule mwenye dini ili kutukuka mikono yako, mikono yako itatukuka. Bimaana pamoja na yote sifa zote hizi, mali, nasabu, uzuri, basi jambo la dini bora, kwa sababu vyote hivi vinaondoka. Waweza kumpenda mwanamume au mwanamke kwa sababu ya mali yake. Kama ni mfanyabiashara akapata hasara, mali ikapotea. Kampenda kwa uzuri wake akapata ajali, uzuri ukapotea. Lakini dini itaendelea kubaki. Dini itaendelea kubaki. Atakayeendelea na wewe ni yule aliyekuwa mwema. Ama haya mengine ya uzuri yanaondoka. Kwa hiyo wali akiwa anamtafutia binti yake mchumba au akiwa anamtafutia kijana wake mchumba, anatakiwa ashikilie katika yule ambaye aliyekuwa na dini, kwa sababu masala sio masala ya nasaba, masala sio masala ya uzuri, wala si masala ya mali. Masala hapa ni masala ya nini? Masala ya dini. Na haya yaliyotajwa huko mwanzo na yenyewe yamo, lakini dini ndiyo inayokazaniwa hasa, kwa sababu ukipatia kwenye dini utakayopatia umepatia kheri za hapa duniani na kesho siku ya Kiyama. Kadhalika pia katika sababu za talaka, qadhiyatu qat'i at-tariq ala an-nadhrati ash-shar'iyya, kadhia ya baadhi ya watu Hukata njia, qat'u tariq ala nadhrati shar'iyya, hukata njia. Binti unakwenda kumuona, anakaa kwenye pembe ile kule, taka kutoboa ukuta, kijana yuko huku tena anakuja amevaa majuba na nikabu na mtandio kashusha, nakuwa ni ugomvi baina ya yule wali au maharimu yake na yule kijana. Funue tumuone, hii inatosha. Funua dakika moja sekunde moja. Kwa hiyo anakwenda kumchumbia, sababu yale macho kijana tayari anataka kuoa, akiona tu akifunuliwa mara moja, akifunika kama vile mtu aliyekapua akafumba macho, fumua macho kafumba. Hii inaitwa qat'u tariq ala nadhrati shar'iyya. Jambo la kuangalia mchumba ni jambo la kisheria ambalo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameliamrisha. Ameliamrisha Mtume alayhi salatu wassalam. Qala alayhi salatu wassalam lilMughira radiyallahu anhu, Mtume alimwambia Mughira sahaba, Allah amueradhi, unzur ilaiha, muangalie, fa innahu ahra an yu'dama bainakuma, hakika jambo la kumwangalia twatarajia kuwa ndio miongoni mwa sababu kuu zitakazowafanya wewe na yeye mdumu. Maana anaambiwa Mughira muangalie mchumba wake vizuri katika maeneo yale yafaa kumwangalia mwanamke, amtazame usoni vizuri na viganja vya mikononi vizuri, amwangalie nyayo vizuri, mpaka aone kwamba sasa nimemwangalia. Kuna baadhi ya watu wasema atakuja kumwangalia Lailatul Urs, la yaraha illa Lailatul Urs. Lailatul Urs kif? Siku ya harusi, ule usiku sio siku ya kuangaliana. Anayesema kwamba mtu hatomwangalia mchumba wake mpaka usiku wa harusi, huyu amekhalifiana na ametofautiana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ikiwa wewe ndiye ambaye unayemsimamia huyo binti, basi kadhia ya mchumba kumwangalia mchumba wake, fahamu kama ni kadhia ya kisheria, pamoja na kwamba inakuwa kwa masharti maalum. Taban nadhara sharia, lazima kuna yale maeneo ambayo huwa yanaonekana ndiyo mwanamume atatakiwa amwangalie mkewe. Angalie mara nyingi mikono yake, kadhalika angalie uso wake, angalie sehemu ya nywele zake. Tunaongea na nyinyi akina mama, ambapo darasa hili mtakwenda kulitoa kwa mabinti, watoto zenu wanaoelekea katika jambo hili. Ni sheria kuangalia sehemu ya nywele, sheria kuangalia sehemu ya mikono, ni sheria kuangalia uso wote. Maana yake ile kuja ya niqab na kuifunua hivi, niqabu hai, ukishafunga niqabu huwa inaishia kwenye nusu uso. Inawezekana mtu anakomo kaficha kwenye niqabu, anaonekana vipi? Anakwenda kuangaliwa, ni lazima aondoe niqabu, niqabu iondoke ili huyu mwanamume aweze kufikia lile lengo la kumwangalia, na akimkubali awe amemkubali mwenyewe, na akimkataa khalas, hiyo itakuwa ni shughuli nyingine. Asiyependwa na yule atakuja kupendwa na yule, tena mapenzi ya dhati zaidi.
Na katika masharti pia anayekwenda kumwangalia mchumba lazima kuwepo na mahrim, usiwe na khulwa, awe amekaa baina yao, anasikia yale ambayo wanayohojiana, kwa sababu kitendo hicho kinasababisha wao kuweza kuishi. Katika sababu pia za talaka, dhulmu rajuli almar'a, mwanamume kumdhulumu mkewe, mwanamume kumdhulumu mkewe. Wanamume wengi wanawadhulumu wake zao. Unakuta mtu ma ya'tabiru zawjatahu illa khadima inda, yani anamuona mke kama mfanyakazi tu, yani aje amtupie vyakula hapo, apike watoto, kisha yeye aondoke zake. Hamwangalii kule kumwangalia kwa kumheshimu kwamba huyu ni mke wangu kipenzi, mama watoto wangu, mtu mwenye thamani. Hamwangalii kwa jicho hili. Kadhalika upande wa pili, dhulmu almar'ati li zawjiha, dhulma ya mwanamke kumdhulumu mume wake, akawa mwanamke huyu hatekelezi haki za mumewe, ambazo hizi ni maudhui kukamilika, haki za mume kwa mke na haki za mke kwa mume zipo nyingi, ambazo mume wa sasa hivi na mke wa sasa hivi wote wanaishi kama majahili, wajinga fulani fulani tu hivi, wanaishi kama wanyama, wanapisha milangoni, anaingia anaingia, anayetoka anayetoka, hawaagani, hawaelezani habari za ndani. Mwenye haja yake anamaliza huko, mwenye matatizo yake anaenda kumwambia mwanamke, anaenda kuambia shoga yake, mwanamume anaenda kuambia shida za nyumbani kwake kahawani. Wote tunaishi maisha ya kijadi. Hii ni sababu ya ndoa kuvunjika. Kenda kule mnakosuka, nakutana na wanawake ambao hawana waume, mnawaelezea shida zenu za ndoa zenu majumbani kwenu, tashauriwa nini na mwanamke asiyekuwa na mwanaume? Sio mjinga, sio mpumbavu, fanya moja mbili tatu, anza biashara, ujisaidie, nenda kwa waganga, ongeza mapenzi, iba hati ya nyumba, omba talaka, mwingawane ile nyumba, pate milioni 200, 100 100, taanzisha shughuli zako, utajenga nyumba yako, utalea watoto wako. Hayo ndio yanayokuja. Na wanamume pia hivyo hivyo kupeleka taarifa zao katika vijiwe, kuwapelekea wakati mwingine watu ambao hawaishi Kiislamu ama wameshaachana wake zao. Nini watashauriwa? Mwache bana, wanawake wako wengi, na wao wengine wanaofanana na haya. Kwa jambo hili linasababisha sana ndoa kuvunjika. Kadhalika min asbabi talaq, katika sababu pia za talaka, suala la wazazi kuingilia ndoa za watoto zao. Suala la wazazi kuingilia ndoa za watoto zao, ima mzazi wa kike au mzazi wa kiume. Mashakili mengi, matatizo mengi yanasababishwa na jambo hili. Kwa mfano, anakuja mzazi wa binti, unapokuwa limetokea jambo, labda kuna shida baina ya mke na mume, taarifa zinamwendea yeye, anasimama upande wa binti yake, hata kama yule binti ndiyo dhalima, amemdhulumu mumewe, hata kama binti yule ndiyo mkosaji, amemkosea mumewe, anaingiza masala Ile kauli ya Mtume sallam, unsur akhaka dhaliman au mazluma, mnusuru ndugu yako amedhulumu au kadhulumiwa. Zipo familia hizo, hata kama atakuwa ameua, yeye yupo na ndugu yake. Haifai mtu kumnusuru mwanaye au ima awe ndiye mume au mke, nusra ya moja kwa moja, kwa sababu ukifanya hivyo haujengi. Kwa mfano, ukienda kumsaidia binti yako ambaye kamkosea mumewe, ukawa upande wake, maanake hautosaidia binti huyu ya miaka 20, 18, 19, mwisho wa siku ataachika. Na ndio kinachokuja. Nakuta wazazi wasema ndio, kwani umemtoa chini ya mti? Nyumbani alikuwa anakula vizuri, mkondesha mtoto wetu. Sikiliza kesi basi inasemaje, kisha utoe haki, hukumu kulingana na jinsi ambavyo ulivyosikia. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innakum ataktasimuna ilayya wa la'alla ahadakum an yakuna alhan min akhihi fa'aqdi ala nahwi ma asma. Haka nyinyi mnakuja na kesi kwangu mimi, mnazozana na hukumu kulingana na kusikia, na hukumu kulingana na kusikia. Kwani inawezekana mmoja akawa na lahnul qawl, maneno matamu, kwa hukumu kulingana na kusikia. Na Ali ibn Abi Talib anasema, nikikujia kesi kaja nayo mtu mmoja, basi hukumu sio kuwa umemsikiliza na mtu wa pili, ili uweze kupata kusikia huku na huku. Lakini binti yako unampenda, hutaki kusikia amegombezwa, tayari ameshaolewa, lazima agombezwe. Sababu kuna maamrisho, kuna makatazo kule katika haki za mwanamume, katika haki zake ambazo anatakiwa azitimize kwa mume wake ni kumsikiliza anachomwamrisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, lau kuntu amiran, kama ningelikuwa mimi ni mwenye kuamrisha, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, au kama qala alayhi salatu wasallam, ningemwamrisha mwanamke amsujudie nani? Amsujudie mume wake, kulingana na zile hukuku ambazo zilikuwa nazo. Haki za mwanamume kwa mke wake ni nyingi, ni mkadam kuliko haki za binti kwa babake, za baba kwa mtoto wake wa kike. Lazima wazazi tuwe na msimamo wa kusikiliza kadhaa zinazotokea kwa watoto wetu. Tusiwahurumie sana binti zetu, wala tusiwahurumie sana vijana wetu, tukaja ni sababu ya kuvunja zile ndoa. Kadhalika pia utakapomsaidia huyu binti akiachika, hata kama mwaka wa kwanza hana mume, mwaka wa pili hana mume, mwaka wa tatu hana mume, mwaka wa nne anakuja kukomaa, anakuja kuwa mtu mzima, akili zikishamuingia, akikumbuka yale ambayo aliyokuwa anaishi na aliyokuwa akimfanyia mumewe, akishakuwa anajua kwamba alikuwa anamkosea mumewe, lakini alikuwa hajui wakati ule, anarudi kukulaumu kwamba wewe ni sababu ya kumtoa katika ndoa yake. Wewe ni sababu ya kumtoa katika ndoa yake, sababu alipokuwa mdogo hakujua yale. Kila anapozidi kuishi anaona maisha yanavyokwenda, changamoto za kuishi bila mume, anaona sasa wenye kuishi na waume wanavyonufaika. Huenda kaachiwa mtoto, anamlea mtoto anapata tabu, au hana mtoto, anatamani mtoto, hawezi kupata mtoto, amejihifadhi. Inawezekana ikawa ni sababu pia ya kutoka kwenda katika machafu na kusababishia kuingia katika maasi. Kila akijutia yale maasi, anakukumbuka wewe mzazi wake ndiye ambaye uliyekuwa ni umetoa mchango mkubwa kumfikisha katika jambo kama hili. Sababu unusa una kazi yake pia na una shida zake. Miongoni pia mwa sababu za talaka ni al-ghadab, hasira.
Wanawake kuwa na hasira na wanamume kuwa na hasira. Mtu akishapandwa na hasira hasikii la mtu. Mimi ndio ishaamua hivyo. Asubiri mume hayupo, anakusanya kila kitu na anaita gari, anaondoka. Akuja mume anakuta hamna kitu. Na mwanamume pia hivyo, akishapandwa na hasira, wewe sio mke wangu. Kwa sababu hiyo ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akawa ametuhusia kuhusiana na jambo la hasira. Kuna bwana mmoja alikuja kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Hadithi hii ameipokea Abu Huraira na ameitoa Imam Bukhari katika sahihi yake. Huyo bwana mmoja kumuuliza Mtume sallama kuhusiana na usia na nasaha. Ausini ya Rasulullah, niusie mjumbe wa Allah. Mtume sallama akamwambia la taghdab, la taghdab, usikasirike, usikasirike, usikasirike. Kwa nini Mtume alirudia rudia sana usikasirike? Kwa sababu ghadhabu ndio sababu kuu inayomfanya mtu kuachana na mkewe. Na wanamume wengi wanapokwenda kuuliza kwa mashehe zao, akiwa ataulizwa sababu ni nini, unakuuliza shekhe, mimi nimemwacha mke wangu, sababu ni nini? Anasema nilikuwa nimekasirika, aliniudhi basi nikamwacha. Na wanawake pia hivyo hivyo, akiulizwa kwa nini ulikwenda kulazimisha kuomba talaka, sasa nilikuwa nimekasirika. Bali wanawake wengine hushika paka visu, usiponiacha nitakuchoma kisu. Bali huwatishia kuwaua waume zao, usiponiacha nitakuwekea sumu kwenye chakula. Bali hutishia kujiua wao wenyewe, usiponiacha hii sumu unakunywa. Iya shakoroga, ameshika asema niache, sio niache na kunywa sumu. Anaachika kwa sababu hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza ghadhab kwa sababu siku zote uharaka wa ghadhab humpeleka mtu kufanya lile ambalo asilolitaka, kisha baadaye anajuta, anasema ya laitani lam af'al au limadha fa'altu kadha, yani lau kama nisingefanya au kwa nini nimefanya jambo hili. Ndio ukakuta watu wengine waishaachana talaka tatu, wasemekaa kimya, maisha yanaendelea. Usiseme, ukisema tu watu watasema kwamba tusiishi. Ile pale si ulikuwa na hasira, na ile pale ulikuwa umeandika tu kwenye message afu kaitumia nikaiona kwenye message ile ile haihesabiki. Wajihesabia wao wenyewe na kujitolea fatwa, lakini tayari wana talaka zao tatu, 50% wanajua hizi ni talaka, na 50% wanajipa moyo, au 40, 60 talaka, 60 wanajipa moyo kwamba itakuwa haikutoka. Ukaikuta watu wanaishi wamejihalalishia uzinifu, naudhu billahi min dhalik, kwa sababu ya talaka za hasira. Kwa sababu mara nyingi mtu anapotoa talaka kwa hasira anatoa aliyakuwa anapenda, isipokuwa hasira tu ndio ambazo zilizomkasirisha, zilizomsababishia yeye kuingia katika jambo hilo. Kwa hiyo Muislamu, iwe mwanamke au mwanamume, ni wajibu kwake yeye kuzizuia ghadhabu zake na aizoeze nafsi yake, haizoeze nafsi yake na suala zima la kuzuia na yani kuitawala. Unapokujia ghadhabu ukataka kufanya jambo lisilokuwa zuri, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim.